Na wala msilione kama ni jambo tu, ni jambo ambalo ndani yake lina huruma ya Mwenyezi Mungu. Mimi ndo ninachokiamini hicho, sijui wenzangu, mimi ndo ninachokiamini hiko. Mchezo unakwenda wanne, una pointi moja, una goli moja, alafu bado una tumaini la kwenda kwenye robo fainali. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu peke yake, na ametupa sisi wanayanga kama baraka. Kwa nimewapitisha huku kote huku wanayanga kuelezana kwanza uchungu huu, kila mtu ausikie na tukumbushane yale ambayo tulikuwa tunayapitia. Mimi nimesafiri, nimekwenda Algeria, siku narudi pale na Yanga Algeria imechukua chuma mbili airport. Hata mtu akiongea habari zake pembeni naona kama anasema mimi. Yaani hata wale wahudumu wa ndani pale airport tulivyokuwa tunashuka Yanga wanapiga tu stori zao wakicheka, na waambia wachezaji itakuwa watucheka sisi wale. Shafungwa mechi ya pili, chachukua chuma mbili Algeria. Inaumiza, tunaishi maisha ya wasiwasi. Tumefika Lubumbashi, ndugu zanguni, tumaini letu lilikuwa la mwisho pale. Tunacheza vizuri, mtihani tukawekwa goli la kwanza. Mchezaji sio anaitwa Fofana kaingia tu kwa kuingia, alipotokea akapiga kichwa, hata goli aliweki ilivuka mstari, yavuka kamba, tumewekwa. Mtihani juu ya mitihani juu ya mitihani. Lakini dakika ya mwisho ya mchezo Mwenyezi Mungu anaturudisha na anarudisha tumaini letu. Hapa ndipo ninapowaambia wanangu, hatukifanya lolote lile, lakini mechi ya Jumamosi ni zaidi ya dakika 90, ni zaidi ya mchezo wa kawaida ambao Yanga tutacheza msimu huu, mchezo ulioshikilia hatma na heshima yetu kwenye Champions League. Haiwezi kuwa mechi ya kawaida, haiwezi kuwa mechi ya ngoma na matarumbeta, haiwezi kuwa mechi ya Yanga kupita mitaani tukiwa tunachekacheka tu, tunaona kama vitu ni vitu vya kawaida. There is no way dakika 90 za Jumamosi zikawa na picha hiyo. Mimi hilo silisadiki, na ninawaomba sana wanayanga wenzangu, tufanye maandalizi kweli, tufanye maandalizi ya kikubwa, tufanye maandalizi ya kufa au kupona, tufanye maandalizi yasiyokuwa na chembe ya huruma hata moja ndani yake, tufanye maandalizi ya roho mbaya, tufanye maandalizi kana kwamba baada ya Jumamosi hakuna Jumapili. Akili yetu, maarifa yetu, mipango yetu yote tuiweke Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya TPA.
Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano.